Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha WikiElimu, na leo tunazungumza kuhusu saratani ya uume. Tutaangalia dalili zake, sababu zake, lakini pia na matibabu yake. Na ukweli ni kwamba utakapotambuliwa kwamba una saratani ya uume ni suala ambalo linaweza kukuogopesha sana, kwa sababu kwa wanaume hii ni sehemu ambayo ni ya msingi sana kwetu. Na unapokuwa umesikia kwamba kuna saratani maeneo hayo, inaweza kukutisha sana, na ukweli ni kwamba ni ugonjwa ambao unasumbua. Ni saratani ambayo inaanzia kwenye uume, na ukweli ni kwamba unaanza kuona, unaweza kuona kaupele kadogo ambako hakana maumivu. Kwa baadhi ya watu inaweza kuwa ni maumivu, baadaye kanaendelea kukua na kukua na kukua. Utakapokuja kwa daktari, yeye anafanya uchunguzi kuangalia sehemu ile ya uume ambayo ina huo uvimbe ambao mara nyingi unaweza kuonekana kama kigwaru au tunaita masundosundo, na watu wengi ambao wanakuta wanaopata ugonjwa huu wa saratani ya uume, ambao vitu ambavyo vinaongeza uwezekano wa kupata saratani hii ni wale ambao wanakuwa na masundosundo. Lakini pia kitu kingine, masundosundo nadhani mnajua vigwaru, au ni maambukizi ambayo yanatokana na virusi wale wa HPV, Human Papilloma Virus. Hawa wanakuwa kwenye hatari zaidi ya kupata saratani ya uume. Lakini pia mtu mwenye ukimwi anakuwa pia kwenye hatari kubwa zaidi. Lakini pia mtu ambaye hajatahiriwa, ambaye govi lake linakuwa linatengeneza ule uchafu mweupe chini pale chini ya ngozi yake, hasafishi vizuri, ule uchafu ule unaongeza uwezekano wa wewe kupata saratani ya uume. Na ukweli ni kwamba ili kupunguza uwezekano wa kupata saratani ya uume ni vizuri kutahiriwa. Ukitahiriwa inapunguza uwezekano wa kupata saratani ya uume. Lakini pia jambo jingine, kama ukifanya usafi vizuri, kama hujatahiriwa, jitahidi kufanya usafi vizuri, na hiyo itapunguza uwezekano wa wewe kupata saratani ya uume. Sasa utakapokuwa umetambulika kwamba una saratani ya uume, yapo mambo ambayo daktari anaweza kufanya. Mara nyingi matibabu yanahusisha upasuaji. Kwa mfano, ukija katika hatua za mwanzo, ni vizuri kukata ile eneo na kuliondoa kabisa. Sasa hilo linaweza likawa linaogopesha zaidi, lakini ukweli ni kwamba kama ukiwahi mapema, tutakata sehemu ndogo tu ya uume na nyingine itabaki. Mara nyingi utapata uwezo wako wa kushiriki mangono, lakini pia na kukojoa utabakia. Lakini ukichelewa sana, tunaweza tukakata sehemu kubwa na hiyo itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo wahi mapema. Ukiwa umechelewa sana, unaweza kukuta kwamba tunahitaji pia kukupatia matibabu mengine, kwa mfano matibabu ya kutiba mionzi, tunapiga mionzi maeneo yale, na hiyo inaweza kupunguza uwezekano wako wa kupata watoto. Lakini pia tunaweza kupatia dawa kali kabisa, tiba kemikali ambazo pia zinaweza zikawa zinaingizwa kwenye mishipa yako ili kwenda kuua ile kansa. Ukweli ni kwamba kama usipopata matibabu, mara nyingi mtu ambaye ana saratani ya uume anakuwa uwezekano wake wa kuishi miaka 5 inakuwa ni kama asilimia 65 hivi. Kwa hiyo nenda kapate matibabu. Lakini pia ni vizuri ukatahiriwa kama haujatahiriwa, lakini pia kama hutaki kutahiriwa, basi hakikisha unafanya usafi vizuri chini ya uume wako. Huu ni ugonjwa ambao unaweza ukapatiwa matibabu vizuri. Kwa hiyo usiogope na uwahi, nenda kapate matibabu mapema na upate matibabu ambayo yana ufasaha zaidi. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Asante. Ulikuwa nami Dr. Emmanuel Mniko.